Taarifa hiyo kuhusu shilingi ya Worldcoin itakuwa ikikufikia hivi karibuni na mtuwie radhi. Tukisonga mbele, mbunge wa Kiambaa John Njuguna Wanjiku amefika hii leo mbele ya kamati teule ya Bunge la Kitaifa kuhusu bajeti na matumizi. Kwenye kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, Njuguna anasaka marekebisho ya sheria ya utoaji zabuni mwaka 2023. Stanley Lugaria na mengi zaidi.
Very, very directly should be able to show that we are promoting this industry, but then it may take this number of years or this kind of investment to have this kind of technology, because eventually protectionism should not serve protectionism.
Mswada huo unaolenga kubadili sheria na kuhakikisha zabuni zinazogharimu chini ya shilingi bilioni 1 zinapewa kwa makampuni ya humu nchini na kwamba zile zinazogharimu zaidi zinapewa kwa makampuni za kigeni, japo kwa masharti kuwa asilimia 30 ya gharama ya zabuni hizo inapaswa kuhifadhiwa kwa wenyeji ili kusawazisha ushindani na kuwawezesha.
And therefore it is very prudent for us, and even that's why I thought that it is important for us to make sure we put a threshold whereby we support and we promote the local business people, because we have quite a number of people with this capacity, but because of the competition that they have with foreign firms, they are not able even to be realized or to realize their potential in support of their country and their economy.
Kulingana na mbunge Njuguna Wanjiku, mapendekezo kama yalivyo kwenye mswada huo yanakusudia kusaidia uchumi wa ndani, maendeleo ya kiuchumi ya kijamii na kuleta maendeleo katika taifa zima kufuatia kupotea kwa fedha zinazorejeshwa katika mataifa wanazopewa zabuni kutoka nchi za kigeni.
You give the foreign firms a lot of money, they make a lot of profit, even if it's 30% or 40% of that money. But at the end of the day, that money is shifted again from our country and taken to their mother country.
Mswada huo unaokusudia kuleta taratibu katika sekta husika zinazopeana zabuni kwa kujumuisha wenyeji katika mchakato mzima na kuboresha ufanisi wa kushindana vyema, japo wabunge wenza wamemtaka kuhakikisha kuwa sheria kabambe zinajumuishwa katika mswada huo ili kuhakikisha unashughulikia swala nyeti la wazawa na wenyeji wa humu nchini kuwauzia zabuni wanazopewa wageni kwa madai ya ukosefu wa fedha kutoka kwa ufadhili wa ndani ili kuzikamilisha zabuni walizopewa.
How will it address some of these issues, especially the fact that local companies are not lack sufficient capacity, first of all, to execute projects in time. Also, they lack resources.
A better time between 2013 2017, whereby the local banks were really supporting what we call tenderless in terms of getting an LPO, you get financing from the local banks. But after 2017, we have had a way that the banks are also learning away from supporting the tenders, because actually the main elephant in the room is because of the pending bills.
Na kwingineko, mtazamaji, shirika moja lisilo la